AYE 2023, that star is you.
AYE Sport Promotion 2023, that star is you.
AYE 2023, that star is you.
Okay. AYE 2023, that star is you.
AYE 2023, that star is you.
Wapo. Yo, kuna mshairi mmoja kutoka nchini Marekani alishia kusema kwamba kipaji pasipokuwa na mwongozo sahihi ni sawa na kazi bure. AYE Sport Promotion ni watu pekee ambao wanasimamia kipaji na kikipa mwongozo hiko kipaji kwamba kifike sehemu fulani. Mimi naitwa Kasimalo, niko na watu wa AYE Sport Promotion. Wana jambo gani leo hapa tulipo? Bwana, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu, naweza kukukaribisha kwa sababu mimi hii sehemu sio mgeni sana. Maybe AYE Sport Promotion mimi naifahamu hivyo. Maybe nataka kujua kiundani inakuwaje?
Naitwa Gerard Mwimba, mkurugenzi wa AYE Sports Promotion. AYE Sports Promotion ni taasisi ya kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji hasa vya mpira wa miguu, ambayo tumefanya kazi hii kwa huu ni mwaka wa 4 sasa. Tumekuwa na matunda, lakini bila mchango wa media kama KASI Media pengine tusingefikia hapa tulipo. Kwanza nianze kwa kuwashukuru kwa nafasi mliotupa, mmetutembelea na mlikuwa mkitufuatilia mara kwa mara, na imani mmeona matunda yetu mpaka hivi sasa tulipofikia, na mtaendelea kuwa wadau wa kufuatilia hiki kinachokuja mbeleni mpaka tunafikia malengo ya kuwaibua Watanzania wengi kama tulivyodhamiria, vijana wengi wa mtaani.
Sawa. Kwa mimi hapa nikiangalia cabinet kuna watu ambao sura zao sio ngeni. Kuna mtu kama Harun, and of course wakati fulani alicheza Coca-Cola Ilala, alikuwa maarufu sana. Kuna Mohamed Barabu, kwenye watu ambao wanafahamu masuala ya siasa kwa vijana UVCCM watakuwa wanamfahamu. Maybe kuna nini? Kwa sababu ni watu ambao tayari wanafahamika, wanajulikana.
Kwanza nina furaha isiyopimika kwa kuwa na watu hao. Ndugu yangu Hemed amekuwa na mchango mkubwa sana katika kutimiza vision hii, na ndio maana hata tumefika leo hapa kwa sababu ya mchango wake mkubwa na dhamira yake nzuri ama nia yake njema juu ya kuibua, ya kukuza vipaji. Ametufuatilia kwa muda mrefu na amesupport sana, na in fact wiki mbili tatu zilikuwa katika mazungumzo mazuri ya kuweza kuona tunasaidizana vipi ili kuweza kufikisha vijana wengi ama Watanzania wengi katika kutimiza ndoto zao za michezo. Harun Ali ni mchezaji mzuri ambaye ni miongoni ya product ama zao la AYE Ibua Vipaji Program 2022 ya mwaka jana, na sasa hivi tuko katika maandalizi ya kumfikisha katika timu ambayo tumedhamiria yeye kwenda kuendeleza kipaji chake, na hivi karibuni nafikiri ndani ya miezi miwili mitatu hii Watanzania watamuona akielekea nchini Uturuki kuungana na wenzake ambao walishatangulia kina Ramadhan, kina Shafi Omar na Abdul Ibrahim ambaye mmoja yuko Bodrum Spa Ramadhan, Abdul yuko Bolu Spa na Shafi Omar Mambo yuko Tuzla Spa. Harun sasa ndo anayefuata pamoja na wengine. Amefanya mengi hapa kama ulivyosema, amekuwa maarufu kwenye Coca Cola nini, lakini sasa ni wakati wake kuangaza dunia, dunia imfahamu, na tunaamini katika kipaji chake, tunaamini anaweza kuwa katika mastaa ambao watazungumzwa ulimwenguni kwa maana kama AYE tumefanya kwa nafasi yetu. Mr. Fred Totic, meneja wetu mkubwa mzuri, ameona uwezo wake, ameona kipaji chake na ametuaminisha kweli kweli kuwa ana uwezo mkubwa mzuri na ataweza kuiangaza dunia na ataweza kuwa mchezaji ambaye atazungumzwa dunia au ulimwenguni ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja.
Sawa. Mafanikio maybe umekuwa ni wimbo ambao unaongoza kuimbwa na vijana wengi sana mtaani. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Kila mtu amekuwa ni hadithi kwa wazazi wake, maybe katika career yake kwamba nataka kufanikiwa. Kuna vijana wengi wako nje ya Tanzania maybe wameenda kucheza mpira lakini hawakuwa na mafanikio. Nyinyi mnahakikisha vipi watu ambao mmewascout kwenda nje wanapata mafanikio?
Naam, tumejipanga na nimekuambia tumefanya kazi hii kwa miaka 4. Ilianza research ya miaka 4 kabla tujafikia sasa hatua ya kuwapeleka vijana barani Ulaya. Tulikuwa na AYE tournament, tulifanya wilaya nzima, mtaa, kata, ili kuangalia kwanza football style na namna ya uchezaji na uwezo wa vijana wetu, lakini na kujituma kwao. Haruni na wengine waliotangulia ni vijana wanaojituma, na ndio maana hatujawa na historia mbaya ama hatujawa na rekodi mbaya juu ya walioenda. Wanafanya vizuri.
Wanajituma, wana ndoto na wana hamu ya kuhakikisha wanatimiza ndoto zao, lakini management yetu iko imara nchini na nje ya nchi. Barani Ulaya ameona manager wetu Firatotiki akipambana usiku na mchana katika mataifa mengi, lakini nimeona na wadau wetu wengi tu ambao tunashirikiana nao wakipambana. Tuna ushirikiano na timu zaidi ya 117 Asia na Europe, na wote tumefikia makubaliano mazuri ya kuendeleza vipaji vyetu. Ndio maana tumekuwa katika scouting, tuna vijana wa miaka 12 na kuendelea, tuna wa 20, tuna makubaliano maalum. Hivi karibuni mtaona kuna vijana wataenda katika timu za Champions League, wako watatu makinda wale miaka 12, 14, wanaenda kuandaliwa miaka miwili mitatu hawatarudi Tanzania, wanaandaliwa. Ina maana si kwenda kujaribu, wanaenda kuandaliwa, kwani tumeamini kwamba kile walichonacho tunaweza tukaongeza asilimia fulani ambazo zitawafanya sasa wana viwango bora zaidi. Watanzania watarajie kuwa na timu ya taifa bora ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja. Kwa maana hii kazi inatupa matumaini kila siku.
Okay, sawa. Maybe mimi sasa hivi na swali na Harun. Safari wanasema iko tayari kwenda kufanikiwa katika kilele cha mafanikio. Harun, next trip Uturuki. Umecheza mpira Tanzania, unafahamu changamoto. Maybe nje ni mara yako ya kwanza kwenda. Unafikiri kitu gani ambacho maybe unaweza kukifanya kule ukapata nafasi na kuwakilisha vizuri taifa? Yes, ungeshika tu mic and then ukijibu utanipasia.
Kwa majina naitwa Haruni Ali Balhabu. Naenda kwenda kutangaza nchi, pia kujituma zaidi ili niweze kufika malengo yangu napotaka.
Okay. Sawa. Unaenda kuitangaza nchi. Unaenda kuitangaza nchi kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wapo kule tayari Uturuki, maybe si ambao sisi tunawafahamu. Unaenda kuitangaza nchi vipi? Tuambie, kwa sababu kipaji, kuna watu wana vipaji kule. Wewe utaenda kutangaza vipi nchi?
Naenda kuonyesha uwezo wangu wa kipaji changu nilicho nacho. Yaani kuendeleza kipaji changu cha mpira.
Okay. Sawa, nice. Kumekuwa na story nyingi kuhusu Watanzania wakifika kule. Wengi wao wanakuwa wavivu, wakishafika kule wanakuwa hawajitumi, na ndio maana tumekuwa hatuna professional player wengi sana katika nchi za magharibi, nchi kama Uturuki. Maybe kwako wewe, unafikiri hizi changamoto za kufika kule, kubweteka, kuridhika, unaweza kuziepuka kwa sababu kuna vitu ambavyo viko vingi tunaamini ambavyo vinaweza vikushawishi usifanye mazoezi kama inavyotakiwa?
Ni njia rahisi ya kuviepuka kwa sababu unaenda sehemu hujui unaenda kufuata nini, lakini ukiwa unajua unaenda kufuata nini kule, kinachokupeleka kitu gani, lazima malengo yako yatatimia na utafanikiwa.
Sawa. Hii imekuwa ni propaganda kwa Afrika. Wachezaji wengi wanadanganya umri ukifika kule nchi za magharibi. Kwako wewe tunakufahamu bado ni kijana. Maybe hizi propaganda za watu kudanganya umri imepelekea Tanzania wengi ama Afrika wengi kutokuwa na vipaji ambavyo viko pia, kwamba tayari tunafahamu huyu ni international player lakini umri wake ni miaka 25 lakini kumbe ni miaka 30 maybe. Hii pia imechangia timu nyingi za taifa za Afrika kukosa wachezaji ambao ni quality kubwa kwa sababu ya umri. Unafikiri hivyo?
Hapana, ni mawazo yao tu, ila kujitunza kwa mchezaji ndo mafanikio kwa mtu, kwa sababu ukiangalia hata wenzetu Ulaya na Tanzania hapa tu au na Afrika, wapo ambao waliostaafu mapema, wenzetu kule wanaendelea kwa kucheza. Kama ukiangalia Liverpool kuna mchezaji anaitwa James Milner ana miaka zaidi ya 30 na kitu, lakini kuja Tanzania, ukija Afrika huku utakuta kama mchezaji kabla labda Adebayo kastaafu umri wake mdogo. Wapo wengi tu Afrika wanastaafu sababu kutokana nini? Kujitunza kwao.
Lakini sawa. Kumekuwa kuna wachezaji wengi sana sasa hivi tunaona kina Mbappe, Kevin Mbappe, Amini, tunaona kina Striker Bane wanafanya vizuri pia. Kwako wewe ni mchezaji gani wa Kitanzania ambaye unamwangalia yuko raha unasema bwana huyu jamaa anani inspire sana. Laiti tukikutana mimi na yeye kwenye timu moja, kwenye mashindano yoyote, lazima nitamprove kwamba mimi pia ni mbongo alafu na sakata kabumbu vile vile.
Kwa Tanzania mchezaji ambaye nampenda na uwezo wake mzuri anaoonyesha Msuva, kwa sababu anajituma sana, ana speed nzuri, ana skills nzuri, anapambana. Yaani kabisa unaonekana hata akicheza national team unaonekana kabisa pambanaji wake unaonekana.
Okay, sawa.
Uwepo wa hizi foundation maybe wakina AYE Sport Promotion na promote vijana, baada ya miaka 5 unajiona wapi ama unaona wapi taifa letu kwamba kuwa na wachezaji aina gani ya klasiki kubwa?
Wachezaji watakuwa kasi nzuri kutokana na mfumo ambao walioweka AYE. Ndio maana hata national team ya sasa hivi ukiangalia wachezaji asilimia nyingi wametoka, hawatoki Tanzania kucheza, yani wengi wameitwa kutoka nje ya Tanzania. Ndio AYE wanafanya programu hiyo ili wachezaji wengi waje kucheza Tanzania ili timu yetu ya taifa iweze kufika mbali.
Sawa, nice. Vizuri. Niambie, inawezekana hili ni swali langu la mwisho kwa raundi hii ya kwanza. Nataka unijibu kwa ufasaha. Unafikiri lugha pia imechangia watu wengi kushindwa kuonyesha vipaji vyao katika nje ya mipaka ya Tanzania? Kwa sababu nchi kama Uturuki maybe lugha itatumika Kiingereza na kuna vijana wengi ambao wako na talent sana mitaani. Unafikiri kuto kusoma kwa watu maybe kwa sababu mimi na talent sitaji kusoma, talent itanyanyua, imechangia vijana wengi kushindwa kufikisha malengo yao kwa sababu wanakuwa hawana lugha? Unafikiri hivyo mtaani?
Hilo sio kweli, kwa sababu hata ukiangalia Cristiano Ronaldo pia anaenda kucheza mpira, alikuwa hajui hata Kiingereza, hajui lugha yoyote zaidi lugha ya kwao. Kwa hiyo lugha sio changamoto ambayo inachofanya mtu asifanikiwe katika mpira. Kipaji chako ndio kitachofanikisha wewe ili uweze kufika mbali.
Sawa. Niko na pia Mohamed Balabu, kama nilivyokuambia ni mtu ambaye yupo katika siasa za vijana. So leo kwa sababu tumekaa hapa vijana, sitatumia zile lugha za kisiasa, inabidi tumie katika crew ya vijana. Bana, mheshimiwa, kwanza hongera, umekuwa ni mtu ambaye unasupport vijana wengi sana, maybe hata wakina sisi pia tumepita katika mikono yako, watu wengi. Na jana uko katika binti mwenye ndoto ukasaidia cherehani mbili, leo tena nakuona hapa katika AYE Sport Promotion. Unaamini nini kupitia ndoto za vijana?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii kuwepo hapa. Naitwa Mohamed Ali Balhabu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji umoja wa vijana wilaya ya Ilala. Kuhusu vijana, Rais kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana support sana vijana, na ukiangalia anasisitiza sana vijana wajikite kwenye biashara, waangalie wana vipaji gani. Kama unaona una kipaji na unahitaji mtaji wa kuhusisha kipaji chako, Rais amewaamrisha vijana na ama anawataka vijana wajiunge katika vikundi vya watu kuanzia watano wakachukua mikopo ya halmashauri. Maana kama ni wa kata fulani, let's say kata ya Ilala, kwa mnajiunga kikundi chenu cha watu watano, mnaenda kuchukua mkopo wa halmashauri, sawa? Baada hapo mnajiendeleza na vipaji vyenu. Yeah. Kwa hiyo napenda kuwataka vijana wajitokeze kwa wingi, sawa, wakachukua mikopo kwa ajili ya kukuza vipaji vyao.
Sawa. Kwa kumbukumbu zangu, wakati fulani kuna chuo ulikuwa umesoma, ulikuwa unacheza mpira, lakini pia kwa stori za Ilala ulikuwa kapteni katika timu hiyo wakati fulani, wakati unasakata kabumbu. Niambie, kumekuwa kuna vijana wengi sana wako mtaani wanajua mpira kweli kweli, kiasi kwamba sema huyu angepata nafasi kucheza Simba na Yanga, tungekuwa tuna wachezaji ambao maybe wanagombania tuzo za mchezaji bora wa Africa CAF. Unajua, unafikiri kitu gani ambacho kinawafelisha vijana wengi kufeli mitaani, ndoto zao za vipaji zikwame katikati?
Unajua kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna watu wenye moyo, unajua eh? Watu walikuwa wanakula na matumbo yao. Sasa hivi nasema naweza nikasema nawashukuru sana AYE kwa sababu wameonyesha upendo na uaminifu. Sawa. Kwa sababu kipindi cha nyuma ukiangalia unaweza kukuta mtu anakwambia yeye ni agent ama ni yeye ni scout, anakuchukua na kupeleka huku, ila kinachohitajika ni gharama fulani. Sawa. Wewe unatoa ile gharama, baada hapo mtu anapotea mitini. Si kwamba kipindi cha nyuma watu wameshindwa kwenda kucheza mpira nje, isipokuwa kulikuwa hakuna na watu sahihi wa kutufikisha mahali husika.
Nice. Na kumekuwa na hii changamoto ya watu ambao bwana, unataka ucheze timu fulani, nipe kiasi kadhaa cha pesa, hata kama mtu hana kipaji, lakini unakuta tu anapewa nafasi. Kama serikali na kama kijana mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Ilala, mnakomesha vipi hii tabia ya kuwa na rushwa ili mtu fulani acheze Huyu asicheze, hata kama yule ambaye anayetoa pesa ni mtu ambaye hana kiwango. Nyinyi kama vijana mnapambania vipi hili swala kuhakikisha kwamba rushwa haitembei katika vipaji?
Hilo swala ndio linakuja hapa kwenye jibu la pili la kujibu kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna watu ambao wanajali wenzao. Sio, ushanielewa? Kwa sababu watu wanajali matumbo yao tu, nothing else. Manake mimi nitakuja sijui kucheza mpira, let's say mfano nakuja sijui kucheza mpira, lakini na 20,000 hapa nampa kocha ananipanga. Lakini kipindi cha sasa hivi ni kidigitali zaidi, kila mtu anaona. Wewe uwezi ukawa unasema unampanga huyu, unampanga mtu fulani ambaye kucheza mpira, mimi unaniweka nje ambaye napendwa na wananchi nzima. Sawa, haiwezekani kitu kama hiko. Kwa hiyo yani mabadiliko hayo yamekuja baada ya mambo ya kidigitali yanavyozidi kukua.
Nzuri. Serikali imekuwa ikinunua magoli kwa timu ya taifa Simba na Yanga maybe. Kuna mchakato wote ambao mnaofanya labda kupigania pia hata vijana ambao wako huko mtaani kuwa na ligi zao? Of course hapa kati Ndondo Cup ilipita changamoto tumeona, lakini naibu waziri amesema kwamba kila kitu kitakuwa fresh na burudani itaendelea. Maybe hamjaona kuanzisha ligi za vijana huko mtaani na mkanunua goli hata kwa shilingi 10,000 pia, na wao wajisi kwamba bwana, mkono wa mama pia unatupitia hata sisi ambao tuko street.
Kwanza nimpongeze Rais kwa hamasa kubwa anayoifanya. Kama unavyoona wachezaji wetu na timu zetu za hapa ndani ya Tanzania zinajitahidi na zinafanya vizuri. Sawa, kwa sababu ukiangalia kwanza zinaogopeka huko nje. Sisi tunaziona za kawaida, lakini huko nje zinaogopeka. Rais anafanya hamasa kubwa. Kwa hiyo sasa anateua viongozi wa wilaya, viongozi wa makata, viongozi wa matawi, sawa, viongozi wa serikali za mitaa, sawa. Kwa hiyo sasa hawashindwi wao kutoa ile hamasa kama aliyotoa rais. Sawa, rais hawezi kutoka huko juu aamrishe aseme tu yeye bwana wilaya fulani, amini kata fulani anzisheni ligi, mimi nanunua goli. Lakini sasa viongozi wa ile kata wao ndo marais wa eneo husika. Manake wao jambo watakalolifanya lote linamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hamasa ile na wao pia sehemu nyingi naona tayari ishaanza sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha Ramadhani kuna viwanja vingi ambavyo vinacheza usiku, kuna hamasa hiyo imeanzishwa. Manake watu wanahamasishana sana kukuza vipaji vyetu. Yeah.
Maybe nataka nikuulize hili swali, kama nitakuwa na utata utanisamea. Haruni ni kakako eh? By the way, ni mdogo wako? Yeah, na una kile nafasi fulani hivi katika madaraka. Hujahusika kivyovyote katika huu mchongo maybe? Sababu ile swali zima watu watakuuliza tu, maybe nisipokuuliza mimi hapa basi raia watauliza. Watasema tunawafahamu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye anakusupport pia, anaonekana katika harakati zako kwa kusupport. Kuna namna yote umemshika mkono maybe ile kifamilia tu maybe?
Yani okay. Kifamilia na kindugu nimemshika mkono ndugu yangu kwa sababu siwezi kumwacha. Sawa, nikisema sijamshika mkono ni uongo. Alafu nimeanza harakati hizi kabla hata sijaingia, sijapata nafasi ya kuwa ndani ya uongozi. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba kwa vile mimi nipo ndani ya uongozi nimetumia nafasi hiyo uongozi kumchukua mtu huyu juu, huyu juu anisaidie kufikisha malengo haya. Hapana, ni mimi mwenyewe na kabla sijaingia huku na familia yangu na mama yangu na baba yangu kabla hajafariki baba yetu, ndo tulikuwa tunahangaika kufikia malengo haya. Yeah.
Sorry. Maybe hili swali langu la mwisho kabisa kwa kweli, and then nimalize na watu wawili hapa. Unaahidi nini Watanzania Ilala? Unaahidi nini Ilala? Kwa sababu kuna ligi ambazo umezianzisha nyingi sana. Juzi kati tulikuwa katika place yako, nafikiri sijui kama unakumbuka, watu wa Vingunguti wanawake waliomba kuwa na rede. Ni miezi mitatu sasa eh? Kwa sababu toka mwezi wa kwanza tarehe 1 nakumbuka ulifanya kule machinjioni. Unaahidi nini kunyanyua soka pia la wanawake, maybe michezo ya wanawake katika nafasi ambayo ulikuwa nayo katika wilaya Ilala? Utafanya nini kunyanyua pia wanawake?
Unajua majambo ya sasa hivi hayafanyiki kama zamani kiholela. Ndio maana ukiangalia TFF juzi wametoa press release ya kusema kwamba wanatambua ndani ya Ramadhani hii mashindano, yani ligi moja tu mashindano ambayo ni Ramadhani Cup. Mengine yote hayana vibali. Kwa hiyo sasa vibali hivyo vinapatikana vipi? Vina process nyingi sana za kufuatilia.
Sawa, lazima upitie kwa mwanasheria, lazima upitie kwa sababu ile michezo ni kuna ajali mule ndani. Sawa, kuna ni uhai wa mtu pia. Kuna wachezaji wengi wanakufa uwanjani. Kwa hiyo sasa lazima zifuate taratibu zikamilike, ndio unaanzisha ligi yako. Lakini sasa pia taratibu tayari ziko mbioni kumalizika, ziko njiani kumalizika. Alafu kuhusu kusapoti wasichana ndo jambo ambalo la kwanza nitaenda kulifanya, kwa sababu nataka kuanzisha hiyo ligi, na sijasema tu pale kusema mdomoni kisha imeishia pale pale, lakini kuna viongozi wa vijana wangu ambao wanafuatilia na wanaenda kukamilisha hilo swala muda si mrefu.
Mimi nakushukuru bwana Mheshimiwa Barabu. Pia nimeona kuna dada, kitu ambacho umenifurahisha hawa promotion bwana. Wakati niko sekondari katika civics tulifundishwa gender balance. Unajua lazima ubalance jinsia kinamna yote, lazima ladies first awepo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassanat Hassan.
Oh, unasakata kibumbu kidogo ni? Au ni mkali kwenye dance?
Kidogo. Yes.
Okay, nice. Maybe ungejitambulisha kwa watu wakufahamu.
Kwa majina naitwa Hassanat Hassan kutoka AYE SPORT Promotion. AYE SPORT Promotion tunahusika na kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wenye umri kuanzia miaka 12 mpaka 24, na kwa mwaka huu tutaendeleza, kuna katika program ya kuinua vipaji pia tunakuja kuwabeba mabinti wa kike, ambapo mabinti wa kike pia watakuwepo kwenye scouting na watakuwa ni miongoni mwa watu watakaoenda kufanyaje kupambania nafasi za kwenda kucheza katika vilabu mbalimbali barani Ulaya.
Before hii program ambayo umeniambia hapa ya kupambania wanawake haikuwepo kwa nyuma katika miaka 4 yote ya AYE Sport Promotion?
Hapana, haijakuwepo.
Kwa nini? Na vipaji vilikuwa vingi, tunaona kina Mwanahamisi ameenda mpaka nje kucheza mpira.
Tumeona na tuliona kwamba kweli watoto wa kike wapo na wana vipaji, na ndio maana AYE SPORTS Promotion 2023 tukasema tuwaone watoto wa kike, na kwa sisi watoto wa kike ambao wana vipaji vya kucheza mpira na wenyewe waweze kushiriki na waweze kuendeleza vipaji vyao, kwa sababu vipaji kweli vipo. Watoto wa kike wamekuwa neglected sana kwenye swala la soka, lakini kwa AYE SPORTS Promotion we are here kufanya hivyo.
Sawa. Nilisikia hadithi mtaani watu wakihadisiana kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinafanya vijana wengi wa kike ama mabinti wengi wasifikishe malengo yao ni ushawishi. Unajua sometimes mtu ana kipaji lakini anapenda kupambania kipaji chake, unakuta hapati nauli, hali, yani kuna mazingira ambayo yanakuwa sio katika condition nzuri, which inampelekea maybe kudanganywa na mchezaji mwenzake labda wa kiume, mwisho siku safari inaishia katikati. Nyinyi mmeliona hili, na kama kweli mtakuja kusimamia wanawake, mtafanya kipi kuzuia hii changamoto kwa wanawake ambao nyinyi mtawasimamia?
Okay. Kwa wanawake ambao watasimamiwa na AYE SPORT Promotion, AYE SPORT Promotion tumejipanga vilivyo. Tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba kila hitaji na kila hitaji ambalo binti atalihitaji, kwa sababu tunajua mtu ana kipaji, tutaendeleza na tutamsupport kwa namna yoyote ile mpaka kuona anaweza kufikisha malengo yake.
Okay. Okay bana, pia lakini niko na mwamba huyu hapa mwingine pia ambaye yupo AYE Sport Promotion. Nataka ajitambulishe tumjue ana nyadhifa gani. So kesho na kesho kutwa mkutana naye barabarani, kama una kipaji inabidi umsimamishe, bwana, my brother, mimi na hichi na hichi na hichi na hichi. Inaweza kuwa nafasi yako kutoboa kwenda Ulaya pia. Unaitwa nani brother?
Naam, kwa majina naitwa Leogadius Livinus, ni Project Development katika IS African Youth Empowerment. Na kwa leo tumetembelewa na KASI Media. Lengo ni kueleza program mpya ambayo tuko nayo kwa mwaka huu 2023. Na AYE SPORT Promotion kwa mwaka 2023 ina project mpya ambayo tumeita kwa jina la That Star is You. Lengo la programu hii ni kuweza kuibua vijana kutoka mikoa yote Tanzania nzima. Na kwa mwaka huu tumejipanga kuwafikia vijana wote ambao wako wana vipaji na wanapatikana kila kona ya nchi ya Tanzania. Na kwa kulimaanisha hilo, tumegawa session mbalimbali kwa kila kanda za Tanzania. Lengo ni kwamba tuwafikie vijana hata ambao wako vijijini. Kwa hiyo kwa AYE SPORT Promotion ambayo imelenga kuwafikia vijana na kuwaibua katika mpande wa michezo, tunahakikisha kwa kila namna yote vijana walioko sehemu yoyote tuwafikie. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba kupitia KASI Media na kupitia wadau mbalimbali tutalifanikisha hili kwa pamoja ili kuweza kuwafikisha vijana Wanatimiza malengo yao au ndoto zao. Asante.
Umesema upo katika kipengele cha develop, si ndio? Yes. Yaani kitu ambacho kinakuwa au maendeleo. Kama mtu ambaye upo katika maendeleo, naamini kwenye mchakato ili upate 10 lazima uanzie moja. Mmelenga rika gani na rika gani? Ukiangalia Brazil wana academy kuanzia miaka 4. Kuna mchezaji mdogo anaitwa Maguelo, I think ni mdogo sana, ambaye anatrend katika mitandao ya kijamii, uwezo wake wa kupiga faulo. Ninyi mmeangalia umri wa miaka mingapi?
Kwa AYE Sports Promotion tumeangalia umri wa kuanzia miaka 12 mpaka miaka 24. Miaka 12 kwa upande wa vijana wa kawaida, miaka 17, 18, 20 na kuendelea. Mwisho ni 24. Kwa sisi kama AYE Sports Promotion, lengo ni kwamba tuhakikishe hawa vijana ambao wako katika umri wa ambao nimeutaja wanafikia malengo yao kuja kulisaidia taifa kwa miaka inayokuja mbeleni. Miaka miwili mitatu mbeleni tunapata timu ya taifa ambayo ni bora zaidi.
Sawa. Mimi nakushukuru. Ngoja tumalize na kufunga kabisa kwa mhusika ambaye maybe ana madaraka ya vitu vyote. Kuna swali nilimuuliza dada, siku zote unapolifanya jambo kuna changamoto ambayo lazima uione mbeleni. Leo hii mimi wakati nasomea uandishi habari nilikuwa najiuliza kwamba sawa, nimemaliza, nitapata wapi ajira? Nimepata ajira, lakini hiyo sawa ni mwandishi habari, nitampata wapi source? Nitamhoji nini Diamond? Na kwa nini kafanya kitu fulani? So najua changamoto zangu mbeleni ni zipi ambazo mimi zitakuja kunikabili. Ninyi changamoto zenu mmeziona ni zipi na mnazikabili vipi?
Naam, AYE Sports Promotion ni taasisi ambayo imejipanga. AYE Sports Promotion inaendeshwa kwa vision. AYE Sports Promotion ina viongozi imara ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. AYE Sports Promotion imepata baraka zote za serikali. Imepata vibali vyote vya Baraza la Michezo la Taifa. Inashirikiana na taasisi zote za michezo zinazosimamia michezo hapa nchini, kwa maana ya Baraza la Michezo la Taifa, Wizara ya Michezo, TFF. Ina maana tunashirikiana na taasisi hizo pale ambapo tunaona kuna changamoto ambayo itatukumba, kuhakikisha tunazitatua. Haya mengine nafikiri tumeweza kuyatatua hivyo, na maana sasa hivi tuna miaka 5 kwenye existence. Ile ambayo tulikutana nayo tumeyatatua kwa kushirikiana na taasisi hizo husika. Kwa hiyo nihamasishe pia vijana wengine ambao wana ndoto ya kuwa na taasisi za michezo kutoogopa changamoto, kwa maana aliongea na ndugu yangu pale mwenezi, mheshimiwa mjumbe, anajua zaidi hata kwenye ilani ipo. Yaani sio kwamba michezo tumekuja kufanya sisi ipo, serikali inatambua, vyama vyote vinatambua, vimeweka taratibu. Kwa hiyo pale ambapo ukiona changamoto wote ni wepesi, serikali ni nyepesi kusaidia. Vyombo vilivyopewa mamlaka kusimamia michezo, baraza la michezo, ni vyote viko ni vyepesi kutoa kushirikiana na wewe kuhakikisha mnafika. Kwa hiyo hakuna changamoto yote ya kututatiza ama kukwamisha safari hii, tumejipanga na tutafika.
Nice, vizuri. Ili ufanye biashara lazima upate faida. Naamini hii ni biashara, sio kusaidia peke yake. Haruni anaenda Uturuki, nyinyi mnafaidika vipi? Mtapata pesa, mtafaidika vipi?
Naam, nimesema AYE Sports Promotion inaendeshwa kwa vision. Lengo ni kuwainua na kuwagusa vijana wa Kitanzania wote. Tumekuwa, nyinyi ni mashahidi kwa vijana wengi akiwa na miaka kuanzia miaka 5, kama anacheza mpira atajipachika jina Cristiano, Neymar, lakini wengi akishafika miaka 20, 10 na ngapi, akiona hana mafanikio, pengine sasa ataanza kuiga tabia fulani, aidha mchezaji yule au za role model wake mwingine. Kama ni msanii mvuta bangi atavuta. Kama wazalendo, kama vijana, kama Watanzania, lazima tupiganie sasa au tutetee uwezo ule ambao Mungu ameweka ndani yake kuhakikisha anafanikiwa. Kwa hiyo lengo la, yani furaha yetu zaidi ni kuona vijana hao watafanikiwa. Kinachokuja baada ya hapo ni reward. Hiyo ni reward kwetu, lakini azma yetu mafanikio yetu ya kwanza ama benefit yetu ya kwanza ni kuhakikisha kijana anafanikiwa. Kinachokuja mbele kwetu ni reward.
So maybe hakuna mikataba yoyote ambayo ita, yani unajua kuna ile kitu ambacho ni kwamba Haruni kaenda Ulaya, kapata timu, kaanza kulipwa. Nyinyi mmefaidika kwa nini kafanikiwa, si ndio? Mmefaidika hapo, mna enjoy. Sio nataka tujue kwamba sawa kashafanikiwa, ambayo ina changamoto bwana, ukifanikiwa sisi tunachukua percent 20% ya mshahara wako. Kupiga 20% asilimia kubwa sana, unajua katika mikataba. Nyinyi sasa nataka nijue mnafaidika vipi? Tuzungumzie ile faida sasa kama kampuni ili iweze kujiendesha.
Kama foundation ili iweze kujiendesha. Zinakuwa kuna faida, ndio nachotaka mimi kujua. Kesho na kesho kutwa kuna wadau ambao wanaweza kutia nguvu zaidi, eh? Wana imani natia nguvu mtu kama Mo, maybe mtu kama GSM natia nguvu hapo ili taasisi iwe kubwa na mimi nipate kitu, kwa sababu wanaendesha Simba na Yanga wanapata faida na wanapata pia ni hasara. So nataka tujue faida yenu na hasara yenu iko wapi.
Tuko katika kupigania vipaji vya vijana, tunapigania vipaji vya vijana. Mikataba lazima iwepo kwanza kwa kulinda welfare ya mchezaji. Faida yetu ya kwanza nimekuambia ni mchezaji kufanikiwa, kupigania welfare yake, kuhakikisha anaendelea vizuri. Tunaendelea kumanage hapa na nje, tunakuwa na mikataba hiyo na tunaangalia zaidi usalama wa mchezaji ili tuweze kupata faida ile ya yeye kufanikiwa na mwisho wa siku reward.
Okay.
Hii ni vision. Kwa hiyo tunavyozidi kuweka determination yetu na efforts zetu, inakuja provision. Hapo sasa ndo tunacha mengine kusudi la Mungu litimie.
Sawa. Bana, mimi kama nimemaliza hivi, nafikiri maswali yangu yote mmejibu vizuri sana. So kwangu mimi kwa kumalizia, maybe ningewaomba tu muendelee kushika mikono vipaji vifike pale vilipo, lakini what next? Kitu gani ambacho huenda kitatokea? Kwa sababu tayari hapa mpo katika hatua hii, kuna hatua ambayo iko mbeleni tunahitaji kuifahamu.
Naam, mwaka jana tulikuwa na Ibua Vipaji 2022. Mwaka huu tumekuja na program kabambe inaitwa That Star Is You. AYE 2023 That Star Is You. Hii imelenga kuibua vijana kuanzia miaka 12 mpaka 24. Mwaka jana tulianza 17 mpaka 25. Sasa hivi tumesogea 12 na tukapunguza 25 kwenda 24. Tunasonga mbele. Kwa hiyo hii imelenga watoto wa kike na wa kiume. Kwa mara ya kwanza tumekuja pia kwa watoto wa kike. Tulikuwa tunazidi kufanyia research na sasa tumejiridhisha kuwa tutaweza kuwasupport nao wafanikiwe kama hawa wa kiume ambao wamefanikiwa na ambao wanaendelea kufanikiwa. So nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wazazi, wadau wa maendeleo na wanamichezo kusupport ama kuunga mkono effort hizi za kuwaibua vijana. Na tumekuwa na changamoto mwaka jana ya watu wa mikoani kuona kama wametengwa katika programu hii. This time tumeamua, tumeweka mpango wa kwenda kikanda ili wote wenye vipaji wapate nafasi. Kwa hiyo sasa nafasi ni kwako mwanamichezo, nafasi ni kwako mzazi, nafasi ni kwako mdau wa maendeleo kumsapoti kijana ili aweze kushiriki kikamilifu katika programu hii ambayo ni life changing program, inagusa maisha yake. Kwa hiyo natoa wito kwa